Salam alaikum guys, jana niliwaambia kuhusu hii dawa. Cha kwanza nikoroge hivyo. Jana niliongelea kuhusu hii dawa, lakini hiyo video nilidelete kwa sababu sijui ilikuwa na shida gani. Ndio hii sasa dawa yenyewe yenye niliwaambia unachoma. Niliwaambia ina hii mchawi hawezi akakunywa. Kwa hivyo kama wewe utakuwa ni mchawi, una mambo yako unayajua mabaya, hii dawa ninajua hauwezi hata ukaikaribia, hauwezi ukaweka kwa mdomo. Mnaonanga wachawi wakishikwa kuna dawa wanapatiangwa. Ndio hizi sasa dawa zenyewe, na wanajua hawapendi. So guys, hatutachemsha sana, hiyo iko sawa kwa sababu nilikuwa nimeiweka mwanzo kidogo. Hiyo sasa ndio dawa kama venye unaiona. Guys, tutaendelea kuongea nikiwaambia kuhusu hiyo dawa, nikiendelea na kazi zangu, kwa sababu leo ni Thursday na leo ndio ile siku wanga tuna mapishi, tunapika. So tutaendelea kutoa hizi shilingi zangu, sababu ndivyo leo tunapika hizi. So guys, kuhusu hiyo dawa, niliwaambia hiyo dawa ni nzuri sana. Nitachoma matawi moja mtaona. Na niliwaambia ukichoma hiyo dawa tu, wewe ukichoma, mchawi akiwa sijui kilomita ngapi anasikia hiyo harufu, haizi akakaribia hiyo. Mpaka majini wale wabaya wakisikia hiyo harufu wanatoka mbio sana, juu hizo ni moja ya zile mimea nzuri sana na Mungu amezitia baraka ndani yake. Guys, kuna mimea ya kimaajabu, kuna mimea Mungu ameitia baraka. Na venye niliwaambia kuhusu hiyo mmea jana, mimi kitambo sana nikiwa mdogo, babu yangu niliona akiwa na huo mmea. Na kama unaweza ukapata mahali popote, kama uko Kenya, uko Tanzania, unaweza ukapata mahali pote huko, kwa sababu hizi nchi zingine nakwambia inanukia vizuri, inanuka mpaka unasikia ni kama, niliwaambiaje guys, hii ukisikia tu hivi harufu yake unaanza kufurahi bure. Unaanza mpaka kucheka bure, unaingiwa na furaha. Hiyo tu harufu yake. Sasa hiyo harufu yake ninaisikia mpaka nasikia vizuri sana. Guys, kama ulikuwa unataka kuenda kufanyia mtu kitu mbaya, hii hauwezi, imetiwa baraka ndani. Kama mtu alikuwa anataka kuenda kotini na unajua kabisa mimi sijafanya makosa, nimeekelewa, chemsha hiyo maji, jivukize nayo kwa ndani ya, chukua blanketi, jivukize hapo ndani, omba dua zako hapo. Ambia Mwenyezi Mungu baraka yenye umeitia kwa hii mmea wako ya Allah, omba Mungu, mwambie Allah nifanyie muujiza. Wewe ndio uliumba kila kitu na ukatia hata baadhi ya binadamu ukawapatia nguvu. Eh? Wengine, yani Mwenyezi Mungu ako na neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Neema ambayo umeitia kwa hii mmea ya Allah. Hapo sasa unaomba venye wewe unaombanga. Sasa mimi nakwambia venye mimi nitaomba, nipatie hiyo. Guys, Mungu atakufungulia njia. Utaenda kule, kesi utashinda. Ulikuwa unataka kufanya kuenda mahali na unataka kufanya uamuzi wa kisawasawa. Hii babu yangu, wazee wa kitambo kulikuwa na wazee ndio walikuwa wanaamua kama kuna shida, walikuwa kuna mbai, inaitwa mbai na Kikamba. So hiyo wazee ndio walikuwa wanaamua kama kuna shida, watu wamegombana, watu wamedhulumiana, hakukuwa na hizi nini court. Sasa wale wazee walikuwa wanaapishwa, wanaambiwa kunywa, kuna dawa fulani kunywa, ndio ile kitu utaenda kusema ikuwe ni ukweli na uweze kufanya uamuzi wa kikweli. Unaona? Na hao watu wazee wa kitambo walikuwa wanaomba, ingawa hawakuwa na dini, lakini walikuwa wana maombi yao, walikuwa wanaomba Mungu na walikuwa wanajua Mungu ni mmoja. Walikuwa wanajua Mungu yuko na ni mmoja tu. Na huyo Mungu mmoja ndio walikuwa wanamuomba, si miungu, Mungu. Wenye walikuwa wanaomba miungu hiyo ni shauri yao, lakini kuna wale walikuwa wanaamini kuna Mungu muumba wa mbingu na ardhi. So guys, hii mtoto kama anataka kuenda kufanya mtihani, patia mtoto wako hii kunywa, Asubuhi na mapema akunywe. Inafungua akili, inafungua memory, yani Mungu ameitia baraka. Inakuonyesha vitu zenye vitu vizuri zina happen. Hii kama ukiichoma, kwa mfano ukichoma ile tu moshi yake ukisikia, hiyo tu moshi ukivuta inakupatia memory. Hata mimi venye naisikia nasikia vizuri sana guys. Guys, na ni dawa, ni painkiller. Hiyo inshallah nitaikunywa usiku nikishafungua. Sasa nimefunga, nitaiweka hivyo ipoe, nikunywe, na ninajua itaenda kunisaidia. Ila guys, saa hizi nataka unajua hizi pia dawa za kiasili usizikunywe muda mrefu, unakunywa una stop. Juu pia kila dawa ina dose yake. Unakunywa una stop miezi 3, miezi 2, unaona mwili iko aje, unaendelea tena. So mimi ndio nataka ku reduce kukunywa sana, juu mara nyingi nikiwafundisha kitu anga ninakitumia. So saa hii nataka ile nawaonyesha kwa picha, yani nawaonyesha kitu bila ya mimi kuitumia. Juu nime lose weight sana guys. Na hiyo kulose, yani nina lose weight haraka haraka. Unapata kwa wiki nime lose kilo 5 guys. We, si ufai ku lose weight haraka hivyo. Itaacha nyama zimesaga. So guys, kama venye niliwaambia, ni dawa, ni painkiller. Ukikunywa kama ulikuwa unaumwa na mwili, mwili inatulia. Ni nzuri ukiwa na wale wanawake ninaulizangwa sana na wanawake wengi, mtu akiumwa na tumbo, hata mimi ninaumangwa, but mimi yangu inakuanga different kwa sababu hii mwezi ninaweza nikaumwa na hapa, hii mwezi ingine nikaumwa na hapa, hii mwezi ingine nikaumwa na hapa. So kuna ile mwezi inakujanga inaniuma tumbo, unashindwa hata kusimama venye nimesimama, na ina uchungu sana. Hii ukikunywa ni painkiller. Damu itatoka nywee vizuri. Damu itatoka ikisita sita. Inatoka ikiwa nyororo sana na safi sana damu. Ni nzuri kama uko na shida ya utumbo, na ndio unaona wao mama wazee wanatumia sana juu ya kujikinga na kansa na inaitangwaje hii cervical cancer. Ni nzuri sana. Wamama wazee huku wanatumia vibaya sana kwa sababu zile magonjwa hatari hatari zinashika mtu wakati wa uzee. Guys, wanazitumia sana juu dhidi ya maumivu. Maybe mtu atafanyi kazi anakaa anaumwa. Ni nzuri sana, ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa control blood sugar yako level inakuwa nzuri. Ni nzuri kama uko na shida ya kupata mtoto, ukikunywa hii unapata mtoto. Na ni nzuri guys, kulingana na venye imeumbwa hii mumea inaleta zile hisia. Hii mkiitumia kwa nyumba, nyumba yote mtakuwa mwenye furaha, kutakuwa na upendo. Utaanza kuona hata kama mume wako alikuwa amekasirika, utaanza kuona akikutania, akikuchekesha, akicheza cheza na wewe. Ile tu harufu sahi yenye ninasikia hapa, nasikia vizuri sana guys. Nasikia hata kucheka. Ndio nawaambia iko na baraka. Mshaiona nikiwatolea video nikiwa hivi? Nasikia yani unasikia uko umetulia, kila kitu imetulia. Ona hata wenye wananisumbua hapa nikifanya video, kuna mtu hapa. Niko tu mimi peke yangu, siwarekodi na wachukulia moja kwa moja. Upatie nyumba mzima, nyumba pale itajawa na upendo. Na usijaribu kupatia mwanaume mwenye unajua upendi ama mwanamke upendi. Hii patia tu familia yako. Patia mume wako. Majani yake choma kama venye, sijui kama nitawaonyesha. Juu hii majani niliona nikiwaonyesha ni kama hao watu wa nini hawaelewi ni nini. So unapata hiyo video ni kama wanakuwa na shaka nayo. Ndio maana sitaki kuonyesha hizo majani, lakini naweza nikawaonyesha zikiwa mbichi. Nitajaribu nichome nione. Nitaichoma tu hapa na gas, haina shida. Ukichoma hivyo inaleta harufu nzuri kwa nyumba, inafukuza mashetani, mapepo wabaya, inalete furaha kwa boma yote. Hata Hata wakati umeichoma, kama kuna watu wazuri, utaona watu wanakuja, wakisikia tu ile harufu, kuna wenye watakuja kwako, au utajua si wanafiki na si wachawi. Lakini kama kuna mchawi hapo area atakuchukia na ataenda mbali sana na atakuogopa. Ndio maana hizi majani zenye ziko na Mwenyezi Mungu amezitia baraka, unapata hata zinafichwa sana na hutaiambiwa jina yake, ndio usiende kutafuta. Kuna mmea mmoja nimeona watu wanauficha sana jina. Sasa kama haujui hizi dawa hizi majani, kwa mfano wale watoto sahii wana grow, najua kutafika mahali watu watakuwa wanajua hizi vitu. Juu sisi wenye tunajua itafika mahali tutakufa. So itabaki kuna wachache wenye watakuwa wanajua na wataficha, hamutazijua. Na ndio unaona utakuja watu wenye wanakutibu, watakuja wakutibu, wakusomee dua, wakuombee, lakini bado hii dawa wataficha, na wakikwambia watakwambia jina ingine yenye hata ukienda kutafuta utapata, niko tu hapo kwako. Sahii kila watu wanapenda vitu za kihasili. Wazungu wote wameshasoma dhidi ya mimea, washafanya research, unaona mzungu anakuja hizi nchi za Afrika, wanakuja na vizawadi, unaona wanafanya urafiki sana na hawa watu wazee wazee, wanawauliza siri, waambiwe siri. Akitoka hapo ako na knowledge, anajua kila kitu. Akienda kwao, anaenda na mbegu, wanaenda na mmea, hizi mimea zote kama hii, si imeletwe huku, si imetoka nchi za nje, imeletwe huku, munaanza kuwaletea, wanatengeneza dawa, wanawauzia, na hizo dawa wanabadilisha majina. Hautawahi jua. Wanashikana makundi, wanatengeneza kundi lao. Unaambiwa hii kundi ukiingia utafanikiwa, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu kuna vitu zao wanatumia na hata watakuambia, na ni vitu halali, kwa sababu hii majani si mumeona, si ni halali. Sasa uchawi uko wapi hapo? Hakuna. Na kama venye niliwaambia, hizi majani Mwenyezi Mungu amezitia baraka. Fanya hivi, ukitumia ujue hiyo ni kama gari. Niliwaambia ukiweka gari petroli lazima inahitaji dereva ndio iende hatua moja ama nyingine. Kwa hivyo wakati uko na hizi majani zenye Mungu amezitia baraka ndio zifanye kazi, lazima utaambia Mungu aziwezeshe ndio ile baraka upate. Juu ukiziamini bila kuamini Mwenyezi Mungu utakuwa umefanya shirki, na hiyo ndio mbaya kabisa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo majani kama haya Mwenyezi Mungu ameyapatia baraka, si utumie. Kuna mtu amefungwa kizazi huzaangi, ulifungwa, eh? Kuna mtu alikufunga kizazi, eh? Hauna shida yoyote, umeenda kwa daktari, mume wako ameenda kwa daktari, mmeharibu pesa, unaenda kwa madaktari wale wakubwa, unaangaliwa, mbona unaambiwa hakuna shida yoyote? Unapatiwa tu dawa za vitamin. Dawa za vitamin. Kumbe ulifungwa kizazi. Chukua majani kama haya, chemsha maji yake. Kama wewe unajua kusoma zile dua mrefu mrefu, unajua kujisomea rukia, jisomee rukia. Kama unataka kwenda kusomewa, enda usomewe. Na ukunywe madawa zako kama hizi za kihasili, basi Mwenyezi Mungu atakufungua. Mimi niliambia watu after miezi 6 ni vizuri siku hizi kwenda kufanywa hiyo maombi, unaenda kuombewa, unatolewa mauchawi after miezi 6. Unajirenew kwa sababu huku nje ni kubaya. Majini wako wanasumbua watu. Majini wanataka tu kuhangaisha watu. Watu wanataka kuhangaisha watu. Watu wanatumia majini wahangaishe watu. Mtu umechukua unapata kama boss, yani unafanya kazi kwa mfano kazi ya nyumba, ama unafanya kazi kwa kampuni, si ndio? Wewe umeenda kwa kampuni unafanya kazi, Kumbe boss wako yeye ndio mkubwa wa huko kwa hizi vikundi za haramu, Za kichawi, za kishetani. Sasa yeye akiulizwa kitu, yeye anakupeana. Anasema pale kazini niko na kasichana kazuri, karembo sana na ni kavirgin.
Ama akana tabia mbaya mbaya. Unajua pia majini wanapenda wale watu wanapenda mali safi. Kwa hivyo nenda ana kuconnect. Kwangu kuna huyu mwanadada anafanya kazi, ama kuna kijana mzuri sana. Nenda sasa. Sasa jini anakuingia, yeye anafanyanga tendo la ndoa na wewe kila siku, anakuumiza. Na ndio unaona saa zingine hata unaenda kuolewa hauna ladha, kwa sababu ladha yote mashetani walishamaliza. Mtoto hujazaa, hujanyonyesha mtoto, lakini matiti yako yote yameanguka. Sasa unashindwa inaanguka kwa nini? Ni hormones ziliharibika ama hujanyonyesha? Ah, mashetani wanakunyonya usiku. Wananyonyesha watoto wao na matiti zako. Unapata unafanya kazi kwa hizi manyumba kubwa kubwa tunafanya. Kumbe mbosi wako yeye na yeye ana mambo yake. Anasema pale kwangu nina mali safi, ako na miaka 2, hajaguzwa, hajapatana na mwanaume. Kwa hivyo pia wa mashetani wa majini wanataka vitu safi. Juu pia watakangi kushare. Wakati anafanya, hata kama umeolewa ndio unaonanga utakuwa na hamu na mume wako ama mke wako, kwa sababu yeye ule anataka kukutumia akiwa peke yake. Hata wana wivu. So utapata sometimes unatoka kwa kazini unatumika, yani hakuna mahali sahii unaweza ukatrust. Maybe hata mfanyikazi wako na yeye ako na mambo yake. Tunaona siku hizi watu wengi wanakuja wakikuja huku kazi, mtu anakuja amefanyiwa mambo. Utakuwa unamfanyia mpaka kazi yake. Kazi yake utakuwa unamfanyia kwa sababu akitoka kwao alikuwa amejipanga. Mi nawaambianga sisi wa Kenya tumebarikiwa sana, ama hizi Africans, most of African. Sisi hata uchawi hatujui. Ni ile tu tunajifundisha. Kuna watu huku nje, nchi zingine, uanga wanajua mambo ya kichawi. Kama mnasema ati Africans wanajua uchawi, huenda hawajui. Kwa sababu napata nchi zetu nyingi hazina bahari, hakuna majini wengi. Juu majini wanapenda kukaa kwa bahari, ingawa kuna wengine pia wanakaanga kwa nchi kavu. So unapata kuna vitu nyingi hatujui. Sisi tulikuwa tunaamini Mungu, yani unapata kama yani Wakikuyu wanaamini Mungu wa Kirinyaga, Mungu mmoja. Unaona? So unapata sisi vitu nyingi watu walikujanga wakafundishwa. Mwafrika alikuwa anajua maneno ya miti, hizi herbs. Akitumia anajua hii mtu akitumia inafanya hivi. Tulikuwa tunatumia akili yetu juu hatukuwa na technology. Saa hizi tumeletewa technology. Sasa tumeachana na mambo yetu. Madawa kama hii majani, hata ukipatana na kimajani huko hauwezi hata chuna uende ulize nyanyako mwenye ako hai. Manyanya washakufa. Saa hizi mimi sina nyanya yoyote. Si wamekufa. Sasa nyanya ni mimi. Nyanya, shosho ni mimi sasa. Mashosho wamekufa, mababu wamekufa. Sasa kama kuna kashosho mahali, kako mahali, kanaona, kako na macho, kanajielewa. Saa hizi ukipata majani ya aina yoyote, chuna hiyo majani, nenda ukapatie. Hata kama hakana macho, uwaga wananusa. Na atakwambia hii ilikuwa inafanya hivi, tulikuwa tunaitumia hivi. Haraka haraka. Juu wale wenye wamefunzwa na wanajua hizi vitu hawasemi majina. Wachawi wanachukua wanachoma. Inachoma yote inateketea. Hakuna huo mmea utakuja kunini. Juu hiyo mmea inamharibia mambo yake. Kwa hivyo guys, najua mmenielewa na mmepata faida, na maombi ndio kila kitu. Maombi ndio kila kitu. Msome, mjue hizi vitu zimeandikwa kwa vitabu takatifu, zipo. Madawa, miti, nini ziko. Na ndio mnaona saa hizi wale watu wamesoma sana, ndio wanajua mambo mengi sana. Ukienda ukipata sheikh anajua, imamu anajua vitu nyingi sana kudhuru kusoma vitabu za Mwenyezi Mungu. Unaenda kwa pasta yenu anakutoa mapepo. Yeye amesoma. Sasa wewe hujasoma na hutaki kusoma na hutaki kujifunza. Na ndio unaonanga sisi Waislamu wote tunaambiwa kusoma ni lazima. Soma ujue kujifanyia.
Si tunafanyiwa. Soma ujue kujifanyia rukia, si saa zote unafanyiwa na wenye wamesoma na wakikufa. Sasa tuseme wewe ni mzazi, wewe utategemea mtu na mtoto wako atategemea nani? Na mtoto wako anafaa kukutegemea. Kila kitu unafaa ulearn kwa sababu ya watoto wako. Kama ni mwanamume, learn vitu kwa sababu ya familia yako, mke wako, ni watoto wako chini yako na wewe ndio kiongozi. Enda ujifunze, enda usome. Ukipatana na mimea, usitupe mmea. Usitupe. Enda usome, enda ulize wazee, hii mmea mlikuwa mnafanyia nini kabla wajaisha? Juu sahii wanaisha. Hizi ndio mashosho wenye tumebaki sasa. Na ndio sasa tumejawa na mambo mengi kwa kichwa, simu zimetutawala, technology. Unapata kama huku Arabuni vijana wote sahii wako kwa kompyuta, hawalali usiku, wanalala asubuhi. Hebu niambie, ndoa zitasurvive? Wanawake nao pia wameingia kwa kompyuta. Hawa watu ni nini watakuja kulani? Si wasome, si waswali, si waombe. Masaa unasikia Allahu Akbar, mtu aombe. So guys, ulearn. Sawa, ulearn na usome. Jua vitu zenye Mwenyezi Mungu ametupatia hapa duniani. Na kila siku ukiamka asubuhi, jua ile kitu Mungu ametupatia ya maana ni mimea, kwa sababu tunakula through mimea na tunajitibu through mimea. Dawa zote zinatengenezwa na mimea, isipokuwa watu ndio wanachanganya makemikali. Sasa unakuwa dawa zinatokana na mimea na baadhi ya wanyama. Baadhi ya wanyama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatupatia hizo neema, misitu, miti. Na niliwaambia kuna msitu unaitwa Amazon. Iko na miti inatembea, inacheka, inaongea na inatoa hedhi kama mwanamke. Unapatana na mtu unakuuliza, wewe bro, za wapi? Utafanya nini? Utakimbia? Utasema ni jini? Si jini, si ni mti. Mwenyezi Mungu amejalia hivyo. Kwa hizo vitu ziko. Kuna wanyama wanafunzwa mambo na wanaelewa kama binadamu. Vitu ziko za kukunufaisha wewe, lakini ni wewe ujiulize, utalani, utajua aje? Kama mtu akikuja sasa kukuambia kitu kama hii, ndio utaitwa mchawi, uitwe mshirikina, na hakuna mahali umefanya shirki. Haujashiriki, fanya shirki. Unaelezea mtu. Ndio ukipata huu mmea mahali ujua ni dawa. Unaona venye niko nimetulia? Sikia? Ardhi imetulia vizuri. Nimetulia, nasikia ka brain kametulia. Mungu ametia baraka. Venye ukisikia marashi inanuka, unasikia ananukia vizuri. Ndio hivi, na iko na harufu nzuri sana. Harufu ya amani, harufu ya upendo. Na nimewaambia usiwahi sahau wewe uende upatie tu kinyangarika tu mtu hivi hivi mwenye hauna haja na yeye. Itakuwa hatari. Unaona? Patia mtu mwenye unajua unapenda, mwambie tukunywe ni dawa. Na guys wa mama, acha niwaambie, msikuwe mnafanya vitu kama hizi visiri. Kama ni mume wako, unaweza ukachukua hii video mkashare na yeye, ndio akiona ile dawa, akiona unachoma, akiona umejivukiza, akiona unaiombea, asishindwe, mke wangu amekuwa mchawi. Unaona? Kama venye nawaambianga muombe maji. Sasa hiyo maji kama watu pale kwa nyumba wajui, wanaona kama maji kamewekwa pale, ndio mtu mume wako ataanza kushuku wewe ni mchawi. Kaa chini na mume wako mueleze, hii kitu unajua, ushaisikia? Nimesikia hivi na hivi, hebu angalia hii video. Mume wako analani, ndio hata akiipata atajua si mambo na uchawi. Usifiche ati chini ya kitanda, chini ya unaficha nini? Mwambie mume wako, hii dawa iko hivi na hivi na hivi, si tukunywe tunufaike. Kama inafanya watu wapendane, si tukunywe tu upendo wetu ukue. Kama kuna mtu anatufanyia husda, Tukunywe hizi majani za Mwenyezi Mungu na tuombe dua. Mwenyezi Mungu atutoe. Na ile sasa shida inakuja ni kwa mfano ukitumia hii kama kuoga nayo, juu unaweza ukaweka kwa maji na ukaoga nayo, ukafanya dua zako na ukaoga nayo, but sasa ile maji yenye umeombea dua, kama wewe ni Muislamu, hiyo maji sidhani kama inafaa kwenda kwa choo, juu iko na Quran ndani. Sawa?
Maybe kama ni kuoga, enda uogee mahali sio kwa choo, nje kama uko na bafu. Oga kama umekanyaga besheni nyingine, alafu bado miguu jikamue na hiyo maji ndio itiririke kwa ile besheni, then uende umwage hiyo maji kwa mchanga ama ushimbe shimo umwage na ile besheni uioshe na ile maji ingine yenye bado iko na hiyo umeiombea, uisunze, alafu umwage kwa mchanga. Mchanga ni inatoa najis. Mchanga ni inaonekana ni uchafu, lakini hata wakati hatuna nini, hatuna maji, tunatumia hiyo mchanga kunini, kujitoa najis. Kwa hivyo mchanga ina nguvu zake, Mwenyezi Mungu ameibariki. Unaona kitu uchawi ukiutupa kwa mchanga, ukishimba chimo itupe kwa mchanga, haiwezi ikakuwa hai tena, imeisha. Lakini wakati tunaoga tunamwaga kwa sewage, mashetani tu wanainuka tu wanakuja tena, lakini wakishaenda kwa mchanga hawainuki. Kwa hivyo ndio utapata sometimes unafanya hizo vitu zote na haziwork, kwa sababu ile maji yenye umejitoa, umejiosha nao, umejitoa hao mavitu mauchawi nazo mashetani, umemwaga kwa sink ama kwa sewage na yakainuka tena. Na kuanga bora zaidi ukimwaga kwa mchanga, hata shimo. Na ndio ulikuwa unaona kule nyumbani walikuwa wanachimba shimo, Shimo ya kutupa takataka. Na ndio unaonanga uchawi unachomwa na unavukiwa, unachimbiwa chini. Unaona? Kwa hivyo guys, ni kulearn na usiache Mwenyezi Mungu. Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi, ndio mweza wa kila kitu. Yeye ndio ametuletea mimea kama hizi yenye faida. Kwa hivyo tutumie na tuamini Mwenyezi Mungu atatupatia hizo baraka zenye ameweka kwa hizi miti, kwa sababu alizilete juu ndio tunufaike nazo, eh? Na kila mmea uko na faida. Ukikula sukuma si iko na vitamin, spinach si iko na vitamin, eh? Kila mmea uko na faida yake, eh? Kila kitu tunakula iko na faida yake. Kwa hivyo majani mengine ndio haya yako na faida kama hizo. Kwa hivyo guys, hii video najua itakuwa refu kama unatumia bundles, sijui utafanya nini. Kwa hivyo I hope mmeelewa, na ukipenda video like. Na kuna watu waliniuliza swali lakini si kujibu hizo swali, lakini hiyo video venye nilidelete hizo maswali zilitoka. Nitajitahidi sana kuwajibu maswali zenyu, na sana sana inakuanga mzuri ukiona tu mtu amepost video hivyo, muulize maswali wakati hiyo video haijamaliza siku mbili, juu uanga unaangalia angalia. Lakini kama video imemaliza mwezi na maybe sometimes uulize swali ule, inaweza kosa kunini, inaweza kosa kuionekana haraka kwa sababu itafunikwa na zile zingine zenye maswali zinaulizwa wakati kila video ikipostiwa. Ukiuliza swali, kuna swali mtu ananiulizanga nakwambia tupatane ndio tuelewane vizuri. Juu mimi nasemanga hata wewe unaweza ukanisaidia. Unaona? Kuna ile swali tu nitakujibia hapo kwa comment, lakini nikiona iko deep sana nakwambia tupatane, ni follow TikTok then ndio tuingie inbox. Unaweza ukanifollow pia Facebook, naitwa tu Zamzam Rehema. Instagram niko na Instagram nyingi sasa sijui, kuna yenye pia inaitwa Zamzam Rehema na zote najiitanga Zamzam Rehema, lakini kuna zenye situmii. Yenye ninatumia ni yenye inafanana na profile ya Facebook. Hiyo iko hiyo natumia. Sawa. Kwa hivyo unaweza nipata pale tuongee inshallah.